Simba ametoka kusuruhu tena mechi zake zote tangu ameanza. Kwa bahati mbaya kwa msimu huu haijawa kwake, kila mechi amepata sare mpaka kuingia hadi group stage, lakini pia hadi mechi zake za group stage sare kwake, zimu la sare limemwandama sana. Leo anaenda kutupa karata yake dhidi ya Wydad ambaye hana pointi katika group, katika kundi lao. Je, unaona ndo sehemu stahiki ya Simba kwenda kwa mkia ili aweze kuchukua pointi tatu muhimu ambazo zinaweza kumhakikishia zaidi kwamba ni mmoja ya timu ambayo inaweza kwenda robo ambayo ameizoea kila muda?
Kama ningekuwa kocha wa Simba siwezi kuona kwamba anakwenda kuinukia kwa Wydad. Simba inaweza kufuzu bila hesabu za Wydad, lakini kwa sababu ya uhitaji wa timu popote wanatakiwa kucheza na kupata matokeo. Yaani hesabu ya mechi ya leo ni kwamba Simba ikipata ushindi kwanza ni wanda, ni ajabu. Ni ajabu. Ikipata suluhu itakuwa imefanikiwa zaidi. Itakuwa imefanikiwa. Ikifungwa haijapoteza matumaini kwenye kundi. Kundi linaendeshwa katika mfumo wa ligi. Kama kundi linaendeshwa katika mfumo wa ligi, tukumbuke kwamba Simba ina mechi tatu zimebaki. Katika mechi tatu, moja ni hii ambayo leo inakwenda kucheza Simba. Ikitokea Simba imepata suluhu, itakuwa imerudisha matumaini kirahisi. Ikitokea imeshinda ni maajabu na shangwe kubwa. Lakini mimi nasema kwamba mechi ya leo Simba iende ikapate sifuri. Simba anabaki na pointi 2. Bado hesabu ya hili kundi ni rahisi. Unajua kwenye kundi la Simba anayekuwa wa kwanza anaweza kuwa na pointi 7 au 8. Ukiangalia mpaka sasa anaweza kuwa na 7 au 8. Sawa? Maana yake tu sio tunafanana katika kila eneo. Makundi yanatengeneza hesabu zake. Kwenye kundi la Yanga anayeongoza anaweza kuwa na pointi 10 au 9. Kwenye kundi la Simba atakayeongoza atakuwa na pointi 7 au 8 kwa sababu ya jedwali lilivyokaa. Mfano Simba akaenda akapoteza leo. Kama mimi ningebeti ningesema Simba anapoteza, ingawa kuna nafasi ya kushinda au kupata suluhu. Kama ningebeti ningesema Simba anakwenda kupoteza. Sawa? Lakini Simba atacheza Dar es Salaam tena na Wydad, itakuwa suluhu atakaporudiana naye. So anakwenda na kurudi, wanakwenda na kurudi, Simba atapata suluhu. Mechi ya mwisho mechi ya Galaxy atakuja Simba atashinda Dar es Salaam, anakuwa na ngapi? 6. Sawa? Anakwenda Aseki, anakwenda kuomba suluhu. Ona, yani ni njia ngumu lakini ni hesabu rahisi. Kwa sababu gani? Sehemu nyingi nimeiangusha Simba. Unaweza kuwa na malengo makubwa lakini katika mpango mdogo ulionao. Mfano, mimi huwa sipendi stress. Yaani mimi siwezi kusema kwamba mwaka huu nataka nimalize kwenye akaunti yangu kuwe na milioni 5, wakati kipato changu kinaruhusu kwa mwaka niweze kuhifadhi milioni 1 tu. Kwa hiyo mimi huwa najiwekea lengo dogo tu, nataka 800,000 kwa mwaka huu. Lakini wakati huo nikiwa watoto wanakwenda shule, nakula, nafanya hivi. Kwa hiyo ikiwa milioni 1 pale bado mimi nimeshinda. Malengo ya klabu yoyote ile, kocha mkubwa hawezi kuwatia pressure wachezaji. Yaani Wydad hata inapopoteza, kwanza unatakiwa uelewe kwa nini imepoteza. Mechi ya kwanza inapoteza, nilisema hapa kwamba hata namjibu na mtu mwingine anasema kwamba wale jamaa sio vibonde South Africa. Kwa nini walipoteza? Ukiangalia kwenye ile mechi walipoteza kwa makosa yao yale yale. Kombe la AFL walitoa pasi wenyewe wakampa mshambuliaji wa Kaizer akafunga. Sawa sawa na ile pasi ambayo Kanuti alitoa kule kwa kina Adebayo. Yaani pasi inatoka kwa mchezaji wa timu pinzani kwenda kwa, ina maana namba 6 anaamua kuugawa uwanja, mtu ananyang'anya anafunga. Umeona? Hapo bado hakuna password ya timu hiyo kufungwa. Kwa hiyo unakuta Wydad walifungwa kwa namna hiyo. Lakini tuliona mechi ya Simba na wale jamaa kwamba wale jamaa bado walikuwa dhaifu, ila Simba tu iliingia na mpango mbovu ikafeli. Kwa hiyo tunapokuja kwenye wapi naiona Simba, najua kwamba Simba inayo nafasi sawa na Aseki, sawa na Wydad. Kuna timu tatu zinagombea nafasi pale. Katika timu tatu Galaxy haimo. Kimpira Galaxy ni haimo kwenye hizo timu tatu. Pale ni Wydad, sawa, Simba na Aseki. Sasa wewe ukiangalia matokeo ya leo ndo hapo Azam anaongoza ligi, labda atakuwa bingwa kwa mtazamo wako. Lakini bado mimi najua bingwa ni Yanga au Simba, unaona?
Siangalii nani amekaa juu, mimi naangalia yani ukubwa wa kikosi. Sawa, na hii ni ligi, yani ligi ni michezo mingi, kuna michezo mitatu imebaki mbele. Kwa hiyo mimi siwezi kuona kwamba eti Galaxy wataendelea kung'ang'ana pale walipo wakati hawana ubora. Hawana ubora. Wanazo mbinu bora za kushinda mchezo, lakini juzi Simba zile mbinu nafikiri hata Wydad walishangaa. Kwa nini wale walikuwa katika kirahisi? Simba alikataa wenyewe kufunga kwa sababu ya udhaifu walionao Simba. Unaona, ndio pale nikasema kwamba kama Yanga wangecheza na Galaxy, Yanga wangepata ushindi kwa sababu forward wa Yanga ni wazuri kuliko Simba. Sizungumzii namba 9, nazungumzia magoli ya Yanga ni mengi kuliko Simba. Kwa hiyo kulikuwa nafasi hiyo ya Simba kwa hukumu. Baleke alikuwa anakosa magoli. Goli la Chama jamaa walibana goli wenyewe wale kwa kutumia mganga wao. Hapo nimeenda nje kidogo. Lile la Chama ilikuwa goli la. Lakini goli lilijibana. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba bado naona nafasi ya Simba ipo, ingawa iko very narrow, ni nyembamba sana Simba kwenda robo, lakini kimahesabu timu alizokutana nazo hazina ubora wa kutisha kundi, kwa sababu hata huyu Imamu mwenyewe kachelewa. Ishafika saa 8 swala ya Ijumaa inaswaliwa sasa. Yaani mpaka sasa hivi ana pointi moja, si ndio? Sasa wewe unadhani ilikuwaje?
Asante, tupokee taarifa. Naanza hapa, utafuata. Zote taarifa nachukua tajibu kwa pamoja.
Asante mwenyekiti kwa kunipa majukumu haya na kuelimisha baadhi ya watu ambao hawafahamu. Kwanza naanza na mjumbe aliyepita. Kwanza naanza na upande wa bondeni Jangwani. Kuna mtu anafananisha mende na sisimizi. Kuna mtu hajashiriki mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka wa 25 kufika makundi, anafananisha na ligi ya ndani. Labda nimuulize, je, ana matumaini yapi ya kufanya vizuri kwa hapa alipofikia? Swali. Anawaambia nini? Anaiamarisha vipi kwamba Yanga ina uongozi bora, kwamba yeye ana imani kwamba Engineer Hersi ndio kiongozi bora wa kuifanyia Yanga mazuri? Ni yapi aliyoyafanya kwenye meza hii? Pili, narudi kwenye klabu yangu. Yaani kwa mwana Simba yoyote akae na kujiamini kwamba Simba tunapasua, tunakwenda robo. Pamoja mpira ni uwanjani, lakini na imani kabisa mimi nakwenda robo. Sichezi draft mimi. Sichezi draft. Kwanza nina kocha bora. Nani asiyemjua? Mimi napasua robo. Na mwandishi wa habari naomba baada ya mechi hii unitafute. Mimi napasua robo. Kwa michezo ambayo imesalia. Kundi langu mimi halina pingamizi. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaleta ubishi. Mimi kwanza ni mkongwe wa mechi za kimataifa. Nani mkongwe wa mechi za kimataifa Tanzania? Yes, ni kitu ambacho kiko wazi. Nani? We mtu una miaka 25 hujacheza mashindano ya kimataifa ukafanya vizuri, unasema kwamba oh, mimi ni nacheza mashindano ya kimataifa. Wewe unaenda kama mende kudondosha kabati. Hiyo mchango wangu mimi tu sina mengi, ila tu naomba tu uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba ujipange vizuri kwa mechi ambazo zipo usoni mwao, ikianza na mechi ya leo, sababu mpira ni dakika 90, lakini mimi nawapa 100% kutinga robo finali, kama vile wamebeba jeneza tunapeleka kaburini.
Asante, asante. Wajumbe, iko hivi, nimeheshimu mitazamo ya watu, lakini nyinyi mnaokuja na taarifa, sihitaji taarifa ya kumda kwenye mpira.
Asante. Mimi sitaki sana, sio muumini. Mimi sio muumini wa kuwatetea viongozi wa Simba na Yanga au kuwasifia hata siku moja. Yaani ukifanya mazuri nitaangalia historia yako kwamba una mabaya mangapi. Hakuna kiongozi mzuri kati ya Simba na Yanga, ila kwenye mafanikio injinia ana mafanikio yake aliyaweka pale, ila kwenye mabaya injinia ana mabaya, viongozi wa Simba na mabaya. Naomba niulize swali ya wajumbe wote hapa. Ile logo iliyowekwa hapa mbele ya Yanga, ile wadhamini hapa, mliambiwa ni bei gani? Hamkuambiwa. Simba mliambiwa Moexta ni bei gani?
Hamkuambiwa yale yote ni mabaya viongozi wa Simba na Yanga. Tutawasifia kwenye mazuri ya kusema ni kiongozi bora, hakuna mtu bora, lazima na madhaifu. Mimi nataka nimuulize mchangiaji, mechi ya Simba ukiangalia kwa haraka haraka, Wydad juzi kashinda, si ndio? Goli 3-1. Manake ile morali ya wachezaji inarudi sehemu husika. Simba msimu uliopita alifight sana, wakapigana pale penati na Wydad. Lakini ukiangalia energy na body language ya wachezaji wa Simba ilikuwa ni juu tofauti na mechi hii. Nikiangalia rekodi ya Simba, ana mechi saba. Saba hajashinda hata mechi saba Simba hajashinda hata mechi moja. Ni sare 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 zote, kuanzia za kimataifa mpaka za kwenye ligi. Yaani toka afungwe atoke na Al Ahly ile pale, zile pale zile mechi zote, habari imeisha zote. Je, unatupatia uhakika gani? Kwa sababu msimu uliopita mpaka Simba anaenda hatua ya robo finali alimpata Mchekea kwenye kundi lake, akampiga nje ndani Vipers, akachukua pointi 6. Achana mechi mbili alizopoteza hapa. Sasa Simba leo yapi matokeo mazuri yatakuwa kwake? Kwa sababu nimeona wameambia kwamba hata akipata pointi 0 ataenda, kitu ambacho kwa mimi kwa akili yangu sioni. Ila najua akipata pointi moja zikawa tatu ana faida nzuri, kwa sababu atakuwa kama zile mechi za away zote kafungwa, alafu anaenda kuja kushinda za nyumbani awe na 9. Lakini ukiniambia kwamba hata akitoa sare Simba na nafasi, naomba unipatie hesabu vizuri, nafasi itakuwepo. Haya.
Mimi nitarudi kwa sababu mimi natunza kumbukumbu, nitarudi kwa mchangiaji alivyosema kwamba kwenye kundi la Simba anaenda kuona mshindi wa kwanza anakuwa na pointi 7. Yaani hiyo ni hesabu ambayo haipo. Leo hii ASEC Mimosas ana pointi 4. Mechi inayofuata anacheza na Jwaneng Galaxy leo. Najua atampasua, atafikisha pointi 7. Wakati wanabakiza na mechi 3 na mechi ya Simba nyumbani. Sasa ngoja niweke na prediction yangu. ASEC anaenda kuongoza lile kundi kwa pointi 10 na kuendelea. Kwa zile zana za pointi 7 na kupiga mahesabu ya Simba. Simba ana wakati mgumu kwa sababu gani? Simba mechi iliyopita ile ambazo za nyumbani zitakiwa zimbebe ni ASEC ambayo tulikuwa tunamuona kama ni underdog kwa Simba. Bado ameenda jana Galaxy ambayo msimu uliopita alipata ushindi kule, bado ameshindwa kupata ushindi. Sasa je, kama unataka ufuzu utashinda zote za mechi za ugenini, nazo utazishinda? Sioni rekodi ya Simba kwenda kushinda hata kutoa sare kwa ASEC Mimosas. Sasa hajawahi. Na hajawahi hata kusubutu hata kupata goli kule. Kwa hiyo naiona kundi ni gumu sana hasa kwa timu zetu mbili hizi. Ingawaje Yanga na sisi tuna nafasi, sababu na sisi Belouizdad tulichokionyesha jana kwa Medeama ambacho yeye alikishindwa, lazima na sisi tumpige hapa nyumbani tupate pointi 8 jumla. Na kuuliza swali moja kwa moja. Kundi la Simba jinsi lilivyo limekuwa kundi gumu sana. Na ili na ngazi ya Simba na yeye kuokoka ni kwa Wydad Casablanca. Na Casablanca naye anaona kama ndo ngazi ya yeye kwenda hatua ya robo finali. Ungekuwa ni Bencheka, ujiachie kushambulia au mpango mkakati wako uwe ni upi? Kwa sababu wachezaji wa Simba unafahamu pamoja kwamba alichokifanya mule ni kuongeza morali. Lakini sijaona kitu ambacho amekiingiza tofauti na miradi. Wewe ungemwambiaje Bencheka? Naenda na mfumo gani? Kwa sababu unajua hao jamaa sasa hivi ni mbogo aliyejeruhiwa. Wewe ungemshauri nini Bencheka kwa mechi ya leo?
Ndugu wajumbe, mechi ya leo Simba na Wydad. Taarifa yangu, game ya leo ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca ni game ngumu sana. Ni game ngumu kwa maana timu ya Waarabu wanataka leo ushindi. Inaitwa kama ilivyokuwa wanasema Simba do or die. Yaani wale Waarabu wana njaa dhidi ya Simba na wameamua kuihamisha mechi. Wamehamisha kwa sababu gani? Wanataka ushindi. Wanataka ushindi dhidi ya Simba na wanajua Simba vile vile wamekuja huku kutaka ushindi. Ndo mechi itavyokuwa nzuri. Sisi wapenzi watazamaji tutaangalia mechi nzuri. Tutakuwa tumekaa pembeni, tumekunywa kahawa, tunaangalia mechi. Mpango kazi sasa wa Simba utakuwa ni kwenda kulinda angalau wapate pointi moja. Sawa, wanataka tatu, lakini tatu ni ngumu. Ni ngumu kupata pointi kwa sababu na wenyewe Wydad ndo mechi yao ya kwanza, wanatafuta ushindi nyumbani. Ingawa mechi ya kwanza waishapoteza.
Wanasema wamepoteza kwa uchawi au kwa nini? Hawaamini mpaka leo. Kwa Simba ana majibu ya kujibu, anaweza kushikilia bomba muda wote na yeye, au wafanye kupishana na Wydad, wewe njoo na mimi nakuja, au nikusubiri huku nitumie counter attack, au nimtumie Kibu Dennis yuko wapi bwana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, sisi tutaangalia tu, na bado kwenye makundi haya, kila mtu ana nafasi. Hatuamini mpaka mwisho. Yaani makundi yako wazi, Simba kundi liko wazi, Yanga kundi liko wazi. Ukija kwenye game ya Yanga ya jana, sisi hapa tutachukua pointi 6. Yule Madiama ataacha hapa 3, yule Mwarabu ataacha hapa 3, jumla tunakusanya 6, ukiongeza 2 8, unaangalia huko mbele itakuwaje. Ndio kabumu itavyokuwa inachezwa hapa.
Shukrani. Mimi nataka mchangiaji anisaidie kitu kimoja. Simba msimu uliopita amepoteza mechi tatu kwenye hatua ya makundi. Amefungwa na Raja Casablanca nje ndani, akafungwa na Horoya nyumbani. Sasa msimu huu ameanza kutoa draw mechi mbili. Je, nataka nisaidie kitu kimoja. Atavuka kwenda robo finali kama ilivyotokea msimu uliopita au atakwama kwenye hatua ya makundi? Shukrani.
Kosa kubwa tunalolifanya kwenye kijiwe chetu ni kufananisha kundi la Yanga na Simba. Yanga na Simba zinafanana kwenye ligi peke yake. Mimi niwaambie, kundi la Simba sio gumu kulingana na hesabu zilivyo. Angalia distance kati ya mtu wa kwanza na wa mwisho ni pointi ngapi? Hizi ndizo hesabu zinazopigwa. Hata kama ni mbio za ubingwa, zimebaki mechi tatu. Alafu let's say hapa Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 5. Anayefuata ni Simba ana pointi 4. Anayefuata ni Azam ana pointi 2. Utasemaje timu ni bingwa wakati na pointi bado kuna pointi 3? Utasema Yanga ameshachukua ubingwa? Kwa sababu mechi tatu, hesabu zangu mimi sasa kama ni benchi, kwanza benchi kama najua ni mkubwa kuliko mimi kwenye uelewa wa mpira. Nafahamu kwamba ataanza na viungo watatu, Muzamilu, Kanuti na Ngoma. Tunashambulia lakini tukiwa tunazuia kwa umakini mkubwa. Ndicho atakachokifanya leo na ndio matarajio yangu. Labda Kanuti awe anaumwa, lakini kama yupo ni kwamba Muzamilu, Kanuti na Ngoma ataanza pamoja. Hiyo tu inatosha. Simba inapoteza magoli mengi. Shida ya Simba ni kwamba nafasi nyingi zinatengenezwa, magoli hakuna. Hizo nafasi zinazotengenezwa huo ni ubora wa kocha. Sasa Simba inatengeneza nafasi nyingi. Shida ni kwamba zile nafasi hazitumiki sawa sawa. Nyinyi wote ni mashahidi, uwe mshabiki wa Simba, Yanga, Azam na timu yote. Unapokwenda kuiangalia Simba utagundua kwamba Baleke anapoteza nafasi nyingi. Utagundua kwamba labda nani Kibu Dennis sawa atoi pasi kwa wakati. Yapo matatizo madogo madogo. Hata anapoingia Moses sawa huwa inakuwa too late. Kwa hiyo unasema kwamba yani kama angeingia kabla ingeweza kuwa hivi. Maana yake ni kwamba bado ubora wa Simba upo, na kwa kundi alilonalo zile mbio ni nyepesi nyepesi, kwa sababu mimi nimesema hata leo Simba wanapopoteza mchezo nimeipa nil. Kwa sababu gani? Kwa nini nijipe pressure wakati najua kabisa kuchukua ubingwa kwenye kundi, kwenye ligi ni hesabu ndefu. Ligi imebaki mechi tatu. Nimesema hivi, Simba leo ipe 0. Kama una beti fanya Simba imefungwa. Yaani wale Wydad wanaweza kushinda hata goli moja. Mfano tu. Ikishashinda Wydad anakuwa na pointi 3. ASEC ana pointi ngapi? 4. Galaxy ngapi? 4. Umeona? Kwa anayeongoza ni Galaxy, ASEC, atakuja Galaxy, atakuja Wydad. Wa nyuma ni Simba ana pointi ngapi? 2. Kutoka pale Simba na Wydad. Si ndio hivyo? Dar es Salaam Simba na Wydad, ipe Simba. Yaani waifanye Simba kwamba ni dhaifu kweli kweli. Ipe pointi 1 Simba. Wydad anakuwa na pointi ngapi? 4. Simba 3, si ndio hesabu ziko hivyo? Wale nao wamecheza suluhu 5-5. Mlete Galaxy hapa. Maana ni dhana haiwezi kuwa kweli mpaka itokee. Sawa? Inapokuja hapa Galaxy sana pasuka. Hata iwe 1-0, yani Simba kweli butu. Hata 1-0 lazima atafungwa. Ina maana Simba atakuwa na pointi 6, Galaxy ametulia, Wydad anafungwa na wanawafunga wale jamaa.
Aseki, si unanielewa? Yaani ni Simba na Wydad ndio watavuka. Mbona hesabu rahisi? Shida ni kwamba Yanga inapita wapi? Mbona ngoja, wakienda kule mbona hesabu ziko rahisi sana? Anashinda Dar es Salaam. Hesabu ziko rahisi sana, unaona?
Asante wajumbe, ndugu mwandishi, nadhani kikao chetu kimeishia hapo ili tuendelee na mada zetu. Asante.
Mbona hesabu rahisi?